Na mtazamaji, karibu kwa hivi sasa tuzungumzie mswada ama hoja muhimu sana ambayo ni gharama ya maisha. Kama wanavyojua ni kwamba wiki iliyopita palikuwa na siku mbili za heka heka, lakini baadaye ikafikiwa kwamba upatikane mwanya wa siku 7, lakini si kwamba ni masuala ya uchukuzi peke yake ndio ambao walikuwa yanaumia. Kwa kweli kuna wengi ambao wanaumia kama wafanyabiashara wanasema hali ni tete. Waendeshaji pia vile vile boda boda wanasema hali ni tete, na tukaona kwamba kuna kila haja ya kuweza kulizungumzia. Na pia pamekuwa na mjadala ya kwamba licha kwamba hali ni ngumu, kuna baadhi wanasema lisiwe linaelekezwa kama ambaye ni tatizo la serikali. Wengi wakisema kwamba ni serikali, ni tatizo ambalo liko nje ya uwezo wa serikali. Kuna baadhi wakisema la hasha, serikali inaweza kutafuta mbinu ya kuweza kumpunguzia Mkenya uno mzigo ambao anaweza kuupitia. Kwa hiyo katika siku ya leo waliowapa studioni watachangia kwa kiasi fulani ili kupata utatuzi wa swala hilo. Na pia vile vile wewe mtazamaji huko nyumbani, wapo maripota ambao wako ange kuhakikisha kwamba sauti yako inasikika ndani ya Sema na Citizen. Kwa hiyo nimkaribishe Samuel Mwaura ambaye ni mwanachama na pia vile vile wa PFT, ambaye pia vile vile chini ya mwamvuli wa ICPAK, ambaye tulikuwa naye juma lililopita tukiyazungumza haya haya kabla yafike mahali ambapo yamefika. Karibu sana katika studio zetu kakaangu Samuel, na pia kuna dada yangu Rhoda Kinya ambaye ni mfanyabiashara katikati mwa jiji la Nairobi.
Asante sana.
Na pia vile vile hawa ndio ambao walihisi kile kishindo cha siku mbili pale Nairobi. Ni mfanyabiashara katika bidhaa muhimu ambazo mimi na wewe tunazitumia kila siku ambao ni mtumba. Kwa hiyo karibu sana. Pia vile vile anasema anaongoza vuguvugu la amani hapa hapa Nairobi. Asante sana. Na pia vile vile mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Daktari Luchetu Likaka pia vile vile karibu studioni, bila kusahau Charles Gishira ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa bodaboda nchini. Na kumbuka kwamba unapotaja bodaboda unataja ndugu zetu ambao walikuwa wamezungumziwa kabla na wanazungumziwa baada. Na nitaanza kwa swali moja ambalo ndio limekuwa linazungumziwa sana. Mahali ambapo imefika, Bwana Samuel, tuna kwa asilimia ngapi tunaweza kupeleka lawama kwa serikali kwamba nyinyi mmechangia kwa mfumuko wa bei? Kwa asilimia ngapi? Kwa 1 hadi 10 unaweza kuipa. Maanake ukiangalia serikali inasema kwamba mkilibeba kwamba ni tatizo letu sisi, mnakuwa mfanyi sawa, kwa sababu ni swala ambalo kidogo liko nje ya tutajaribu kadri ya uwezo, lakini sio asilimia 100 kamili kwetu. Kwa 1 mpaka 10, na sababu utakazonipa. Je, serikali inapaswa kupelekewa lawama kwamba kupanda kwa bei ya petroli na diesel ni wao, ama kwa asilimia kadhaa nasema kwamba labda sivyo? Maoni yako?
Nitauweka asilimia 6,
Asilimia 6 kwa 1 na 10.
na sababu ambayo nitasema ni asilimia 6 ni kwamba ukiangalia bei ya petroli, bei ya dizeli, sio kwamba bei ya dizeli ni shilingi 232. Utakuta asilimia kubwa ni ushuru ambao tunatozwa. Kwa ujumla serikali hukusanya ushuru wa bilioni 320 kwa mwaka kutoka kwa ushuru ambao unatozwa mafuta ambayo yanaagizwa na yanatumika humu nchini. Kwa hivyo kuna uwezo kwamba serikali ina uwezo wa kupunguza hii bei ya mafuta ikipunguza ushuru, na huo ndio umekuwa hicho ndio kimekuwa kilio cha wengi ya kwamba kwa wao kutoangalia tu ushuru ambao wanakusanya, kuna uwezo wa wao kupunguza ushuru kwa muda hata wa miezi 3, miezi 4, ili tuone vile ambao watasaidia Wakenya, kwa maana tumefinyika, Wakenya wamefinyika, tumefinyika, mimi nikiwa mmoja wao, na ni wajibu wa serikali kuwezesha uchumi ambao sisi sote tutakuwa na uwezo wa kujimudu kimaisha.
Kwa hiyo kwa 1 mpaka 10 unasema 6 wanaweza ku nafikiri kwa nataka nianze na yeye kama mtaalamu wa masuala ya uchumi ili tuelewe mahali tulipo.
6.
Kuna hizi siku ambazo serikali imeomba. Na nafikiri kama siku serikali imeomba tunapata mwelekeo kutoka kwa Samuel kwamba labda pengine ni kukaa na kuangalia ni ushuru gani tunaweza unyonga tukafinya tukapata Mkenya kwamba atumii. Hii hali hii kwa hivi sasa nchini Kenya imewafikisha wapi nyinyi kama wafanyabiashara?
Kwa kusema ukweli, Rashid, sisi tumefinyiliwa sana ile ya kabisa, kwa kuwa kwa saa hizi andi familia mingi sana zinalala njaa. Mimi ningeomba serikali waangazie mwananchi wa kawaida sana, kwa sababu tunapotoshwa hii ushuru ni kwamba Hakuna kitu ambayo mwananchi wa kawaida anapata faida nacho, sababu unafinyiliwa kwa ununuzi wa bidhaa, unafinyiliwa kwa matumizi ya kila siku, gharama ya maisha iko juu sana, unapata mapato unayopata iwezi ka ukimu kimaisha. Unapata familia zinaendelea kufinyilika, ama mwananchi wa kawaida anazidi kufinyiliwa sana.
Na mnanyi kama wafanyabiashara, maana pia nyinyi mna uongozi wenu kama wafanyabiashara, mmekuwa na jitihada kujaribu kuweza kukaa na wahusika kupata suluhisho, ama kwa sababu hapa ninaona kama ambaye ni sekta ya uchukuzi imechukua ile jukumu kwamba ikasukuma na ikahakikisha kwamba kutakuwa na mwanya. Nyinyi kama wafanyabiashara ambao mnazalisha kipato kikubwa sio tu Nairobi, hata nchini, kwa sababu mtumba unauzwa kila mahali. Kumekuwa na jitihada gani pengine upande wenu?
Sisi hata tunapojaribu kutafuta mawasiliano na serikali tunasikianga ilisemwa, mulisema muongeze ushuru, mulisema bidhaa ionge, tunashindwa. Tulisema tukiwa wapi? Hatujawahi ona hata au serikali wakitafuta hiyo maoni kwa mtaa ama huko sokoni ama kwa raia wa kawaida. Tunasikianga tu ripoti imetolewa, hatujui hata imetoka wapi. Hata saa hii twashangaa ushuru inaongezwa kwa mitumba, twashangaa maziwa inapigwa marufuku, twashangaa hiyo maoni ilitoka wapi? Na sisi ndio tuko ground.
Walisema mitumba hawajagusa.
Wanasema hawajagusa, lakini uongo mtupu. Tutasikia imewekwa. Hata mafuta walisema haijaongezwa, hawataongeza kitu. Hiyo ni uongo. Lakini tumekuja kushuhudia sisi wenyewe. Sasa hatuamini nini, hatuelewi.
Na kukuelimisha ni nani? Hapa sema na sisi.
Wakutuelimisha ni yeah.
Umefika sema na sisi utaelimika, wala usiwe na wasiwasi, maana hapa tutaelimika, na nafurahi sana kwamba anatoa kilio chake cha haki kwamba hamuoni wa kumuelimisha.
Yes.
Muelimisha ni Citizen TV, inajaribu kila siku ya wiki katika vipindi tofauti tofauti kuhakikisha kwamba Wakenya wanaelimika na kujua kinachoendelea. Richard Kaka, nitaanza na wewe kama mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, kwamba kuna watu wamesema kwamba swala la kupanda kwa petroli na dizeli limeingizwa siasa ndani yake na likaingizwa siasa likapoteza mwelekeo. Kimtazamo wako unalizungumziaje hili swala?
Asante sana kakangu. Tukumbuke kwamba kuna uhusiano mkubwa sana kati ya uongozi wa kisiasa na uchumi, na wakati tunapopata viongozi wataamua mwelekeo wa kitaifa, ili taifa litakapofaulu ama litapata shida linatokana na uongozi wa kisiasa. Hivi kwamba uongozi huu uliopo ulipoingia mamlakani, waliamua kwamba wataleta ile swala la G2G. Hiyo government to government hatujaweza kuona matunda yake vile walivyohaidi, kwa sababu waliipa kipaumbele sana, na tukaona kwamba mpango huu ulisaidia kujaribu kudhibiti dola, lakini kuweza kumfikia mwananchi wa kawaida, hapo utaona kwamba huenda hakuna uwazi. Ndio hivyo unaona kwamba kwa sababu ya swala ambalo tuko nalo hasa kwa wakati huu, kwa sababu ya tatizo la mafuta, uongozi lazima utachukua lawama, kwa sababu uongozi ndio ule ambao unatakiwa kupeana mwelekeo kuhakikisha kwamba mwananchi wa kawaida hatakandamizwa. Na kumbuka serikali hii imeingia kwenye mamlaka kwa ile ajenda ya boda boda, mama mboga. Mbona sasa gharama hii yaongezeka? Inaongezeka kwa sababu viongozi wetu hawajatilia maanani mikakati, hasa ile ambayo tunaangalia kama ni tax regime. Vipi hii tax regime itasaidia kwa wawekezaji ama kuhakikisha kwamba uchumi unanawiri, ili wakati wanapoanza kukata ushuru basi taifa linaweza kuendelea. Hapo ndio tatizo kubwa linapoanzia. Na swala kubwa
Je, vigezo walivyovitoa vya kimataifa vina mshiko kwa wao?
ndio, kwa sababu unajua Kenya ni mojawapo wa nchi katika dunia nzima, na kwa sababu wakati kuna mambo yanafanyika kule ughaibuni yanatuadhiri kiasi fulani, lakini wako na uwezo ya kudhibiti masuala haya yasimuumize mwananchi wa kawaida. Nitakupatia mfano nchi ya Pakistan, wao wanatumia mafuta yao straight, inapitia kwa hiyo Strait of Hormuz, wao wako affected directly, lakini sisi haitoki kule, haipiti pale. Mbona wasije kuona kwamba haya makali watapunguza? Na ndio hivyo nakubaliana na mwenzangu anaposema basi tuangalie tax regime yetu iko vipi kuhakikisha kwamba mwananchi wa kawaida analindwa. Kumbuka wakati wa Uhuru Kenyatta walitulinda na subsidy, ingawaje ilikuja kubadilishwa. Mbona sasa hivi tusilindwe na hiyo?
Yuko na watu pia walilaumu hiyo subsidy, ilikuwa na siasa ndani yake.
Ndio hivyo tulaumu, lakini uangalie uongozi huu kuna mabadiliko ambayo yanakuja, kwa sababu wakati huo tulianza swala la Ukraine na Russia. Sasa hivi tuko na hii lingine. Vipi tutaendelea kupata mafuta yetu kutoka kule ama tunaweza badili? Je, ushuru? Angalia landing cost ya mafuta inapoingia hapa Kenya na uangalie huo ushuru. Ushuru ni mwingi sana kakangu. Na tena tatizo ambalo linakuja ndio naona mwanjake analalamika ni kwa sababu hauhisi mazuri ya ushuru ambayo uko.
Ingekuwa kama yanatumika vyema, kakangu, mimi ningeketi vyema nisema hamna haja bana, hawa watekeleza wajibu wao na tunaona maendeleo. Lakini yale maendeleo yenyewe hatuyaoni. Barabara zenyewe ni mbovu. Hii miundo msingi ambayo tumeenda kuweka, miundo mbinu ambayo tumeweka hapa na gharama ambayo tumeweka kwamba tunatengeneza, mbona hatuyafeel kama wananchi wa kawaida? Uongozi ndio mbaya kakangu.
Na bila shaka mtazamaji, anaitwa Daktari Luchetu Likaka akitoa mtazamo wake kuhusiana na hilo. Nimlete Gishira, maanake najua kwamba sasa hivi ni usafiri ambao wanategemewa na wengi. Kabla utoe maoni yako kuhusiana na hali ya mtazamo wako na ushauri wako, sasa hivi bei zenu mmezifikisha wapi? Mfano katikati ya mji na ni bei zenu mmezifikia wapi? Maanake naona watu wengi sasa hivi wanalalamika, wanasema hata bodaboda nazo zinatutoa roho kwa bei ambazo zimepanda.
Asante sana Rashid, na shukuru sana kwa sababu ya kunipa fursa hili ndio nikaweza pia kuchangia katika swala hili la gharama ya maisha katika nchi yetu ya Kenya. Jambo la kwanza niseme watu wa bodaboda hawalalamiki kamwe kwa sababu ya hiyo client, lakini wanalalamika sababu ya gharama ya maisha. Na nikisema hivyo ni kwa sababu ukiangalia kama hawa wanatumia pikipiki za online applications. Pikipiki ni ya rider, yeye ndiye anafanya service, yeye ndiye anahusika na hiyo pikipiki kwa kila kitu inayofanyika, hata kuweka spare part. Lakini wakati anaenda kubeba client, kwa sababu client ana request through application, mwenye kumwekea bei si yeye, anawekewa bei na wazungu wenye hiyo application, na wao kama saa hii hizo applications zingine hata sio za huku nchini Kenya, na kwa hivyo hawawezi wakajua yale mambo huyo rider anayopitia, lakini ile kitu amempea ni application yenye wewe Rashid unaweza request na upate pikipiki ya kubeba kutoka hapa kufikisha pale town. Kwa hivyo determination ya hiyo bei imefanywa na watu wengine, ili hali wewe pikipiki ni yako, wewe ndio unaweka mafuta, wewe ndio unaweka spare part, wewe ndio unafanya service. So malalamishi ya hawa watu wangu si kwamba wanalalamikia wewe mwenye wanabeba, wanalalamikia yule mwenye anawafikisia ile bei bila kuangazia kwamba ile bei haiwezi ikahudumu ikaweza kusustain maisha ya yule rider. Wakati anaenda kuweka mafuta, na kama sasa hivi vile mwenzangu amesema hapa, hii mafuta hata vile tunashinda tukisema mafuta iko juu, mafuta iko juu, na tunalalamikia wale watu hawafai hata kulalamikiwa katika hii mswada ya mafuta, kwa sababu mafuta inafika Kenya ikiwa 117.82, inafika Kenya ikiwa hata bei haijafika 120 shillings, lakini hizi vitu zingine zote zimewekwa, zikiwekwa za petroleum maintenance levy, whatever, even railways maintenance inawekwa katika hiyo mafuta, kama una habari. Unaona, ukiweka hizo vitu zote unaona bei ya mafuta inapanda. By the way, nataka mimi nilikuwa hata nagojea my friend Mwangi akuwe katika hii mswada, kwa sababu juzi tumeona wakiitisha mgomo wa wachukuzi na mgomo ule, ingawa sisi hatukuweza kuingia katika ile mgomo kwa sababu zetu sisi kama waendeshaji wa bodaboda, tulidhani ya kwamba wataweza kushikilia hapo kwa mgomo hadi mafuta iweze kushuka.
Sasa nyinyi mwataka washikilie na nyinyi hamshiriki.
Ni kwa sababu
Sasa mtaeleweka vipi?
sisi ile kitu ilifanya tusishiriki katika ile mgomo, Bwana Rashid, ni kwa sababu jambo la kwanza sisi kama waendeshaji wa bodaboda huwa tunaangazia kwanza, wakati tunaenda mgomo tunaenda kuaddress nani, katika nani tunapelekea malalamishi yetu, kwa sababu ukipeleka malalamishi mahali akufai, then result za ile maandamano haitakusaidia kamwe. Na ndio unaona watu wa matatu wamefanya, wameweza kukaa chini kupanga mambo ya maandamano, hawajajua kabisa ni wapi waende, kwa ofisi gani ndio waweze wakasaidika. Na dakika ya mwisho unaona ile kitu imefanyika baada ya mgomo. Nataka nikujulishe na uangalie vizuri, mafuta yamepanda kuliko vile ilikuwa kabla ya mgomo. Yes, ufanya mahesabu yako vizuri utaona, kwa sababu kabla ya mgomo total ya mafuta ilikuwa 609. Sasa hiyo ni including mafuta ya taa, mafuta ya petroli na mafuta ya diesel. Wakati walisema wamejua wametoa shilingi 10 wameweka huku juu wamefanya huku hivi, imekuja 637. So imeongezeka, imepungua? Si imeongezeka baada ya mgomo. Kwa hivyo hiyo ni shida tumeletewa na watu wanakaa chini. Wanapanga maandamano bila kukaa chini kujua ya kwamba tunaenda kupeleka malalamishi yetu kwa ofisi gani. Ni kwa sababu hii mafuta kukua bei ya juu si kumaanisha ya kwamba ni mara vita, sijui mara ina kwa sababu hapa Uganda mafuta iko cheap.
Ukiruka tena pande hii Tanzania mafuta iko cheap. Na mafuta inapita Kenya ndio iende Uganda. Kwa hivyo, na wacha nikwambie Rashid, hii ni siasa vile wenzangu wamesema. Kwa sababu ukikumbuka miaka ya pale awali wakati rais alikuwa deputy president, aliongelelea mambo ya mafuta. Former President Uhuru akiwa rais. Na wakati huo mafuta tulikuwa tunanunua 150 shillings kwa pikipiki zetu. Na wakati iliongezwa tuna kama shilingi 4, I remember rais mwenye ako sasa alikuwa deputy president akalalamika sana na akasema serikali lazima iangalie masuala ya mafuta. CS wa Interior mwenye tuko naye sasa aliongea mbunge, hizo clip najua mko nazo. Aliongea bunge na akasema serikali haiwezi kaongeza mafuta bila kutuambia sababu. Au hata Wandayi waziri saa hii ako kwa hiyo industry ya mafuta aliongea kwa bunge. Sisi tuko na hizo clip, internet haiwezi ikasahau. Lakini saa hii wako kwa serikali na hawataki kutuambia ni nini nafanya mafuta ikaongezeke kiwango hii. Ni kwa sababu hii mambo ya mafuta ni siasa vile umesikia Rashid. Na jambo la pili, kuna watu wanaweka pesa kwa mifuko yao kupitia hii mambo ya mafuta. Kwa hivyo sisi kama watu wa bodaboda, wakati unasikia tunaongeza nauli, hata watu wa kuongeza nauli tunawakosa. Kwa sababu nikienda kuongeza nauli, Rashid ananiambia mimi sasa pia gharama ya maisha imekuwa juu, hata mimi mwenyewe sina pesa. Kwa hivyo pale ground mambo yako different sana. Na mimi ndio ningependa kuambia serikali waache kusikiza wale watu wako pale juu na wao wakizunguka na viti pale, sababu hawasaidii kamwe. Wakuje huku ground wasikize mwananchi, sababu mwananchi anaumia, gharama ya maisha ikiumia.
Lakini nafikiri walio ground na nyinyi karibu si ni wajumbe wenu? Si kuna wabunge ambao wako ground?
Na hapo ndipo tuko Rashid.
Na wana sababu ya kuleta hoja kusema kwamba kama tutoke recess turudi bungeni tuangalie, kwa sababu wao ndio ambao wanakaa na sisi karibu. Na wana kila sababu ya kuangalia, maanake kinachojitokeza baada ya mazungumzo yenu, labda pengine nitakuleta pia baadaye uweze kuchangia, ni Samuel akichukulia ulipoachia. Tunaposema kwamba kuna makato mengi ambayo yameongezwa hapa, kuna ushuru mwingi umeweza kuongezwa hapa ndani, kuna nyingine ambayo serikali inasema hii tunaihitaji kwa sababu ya kitu fulani fulani. Wewe kama mtu ambaye mtaalamu wa masuala kama, unadhani ni ushuru gani ama ni levy gani ambayo ikitolewa, ambayo ipo sasa hivi, nchi haitaumia na mwananchi hataumia? Kwa sababu kuna watu wanasema kwamba zimewekwa ili zitusaidie kama nchi kusukuma gurudumu la maisha mbele, ndio maana zimeongezwa hapo ndani. Kimtazamo wako, ni dhani ambao unadhani kwamba hii Rashidi, endapo watakao waseme waitoe na hii waitoe, bado serikali haitaumia na sisi tutakuwa tugharamiki zaidi katika kusukuma gurudumu la maisha?
Ningependa kwa kujulisha kwamba ni vigumu kusema kwamba serikali haitaumia. Nitauangalia mswada huu kwa mtazamo wa upande mbili za sarafu.
Naam.
Upande wa kwanza ni kwamba serikali imekuwa ikiongeza bajeti yake kila mwaka. Tunaelekea kupewa bajeti ya trilioni 4.8 kwa sababu matumizi ya serikali yanazidi kuongezeka. Shida ambayo serikali iko nayo ni kwamba haina uwezo kulingana na wao wa kupunguza matumizi yao, na ndipo wanaona shida au ugumu wa wao kupunguza ushuru kwa mafuta. Utakumbuka kwamba Kenya ni nchi mojawapo, kama sijapotea sana, ni nchi ya kipekee ambayo inatoza ushuru wa VAT kwenye mafuta. Na hii ilikuja wakati kuanzia mwaka wa 2022 hivi, wakati tulipoleta ushuru wa asilimia 8 and then tukaongeza ikaenda ushuru wa asilimia 16. So ni rahisi kwa serikali kupunguza ushuru wa VAT asilimia 8 ambayo imebaki. Na utakumbuka kwanza kwamba nikikwambia tu hivi sasa wakitoa huo ushuru wa asilimia 8 kwenye mafuta ya petroli, bei ya petroli inashuka kwa shilingi 15. Serikali kupitia kikao kimoja ilipunguza ushuru wa VAT kutoka asilimia 16 hadi asilimia 8. Kwa hivyo ina uwezo wa kutoa ushuru wa VAT, ina uwezo pia wa kutoa ushuru wa bidhaa, yani excise ambao imetoza. Na ukiangalia pia zile ushuru ziko 9 kwenye mafuta ya petroli ama ya dizeli. Kuna ushuru mwingine pia ambao unatozwa tu kuran bodi fulani kama EPRA. Kulipa mishahara ya wafanyikazi wa EPRA ni ushuru unatolewa. Kwa hivyo serikali inafaa ipunguze matumizi yake, na hicho ndio kimekuwa kilio chetu, na ni kama Tunaongea na watu ambao wako na sikio la kufa ambalo halisikii, kwa kuwa wananchi wanasema unatutoza ushuru lakini tuoni matokeo ya ushuru ambao unatutoza. Mbali unaenda tu kwa mifuko ya watu, inaenda kwa matumizi ambayo serikali inataka na sio wananchi ambao wanataka matumizi yaende eneo hilo. Kwa hivyo kwa mtazamo wangu huo ndio hiyo ndio njia ambayo serikali iko nayo.
Kwa hiyo kama nimekuelewa, nilikuwa nakusikiza kwa makini, ni kwamba hata katika hizi siku 7 ambazo wameomba kukaa, una kimtazamo wako unaamini kwamba kitakachopatikana ni kama watakubali katika huu ushuru unaotozwa hapa wapunguze baadhi, ama kuna swala la nje linaweza kuja likatusaidia kupunguza gharama?
Swala la nje haliwezekani.
Haiwezekani. Kwa ni hapa hapa wakae chini waangalie ni gani watafinya ili kina Charles na wengineo na sisi tunaotumia mafuta haya taa petroli tusinunue kwa bei ya juu zaidi.
Kwa upande mwingine naona itakuwa vigumu. Nafikiri siku hizi 7 ambazo tulipewa na wachanganuzi wenzangu wataniambia, ulikuwa kutuliza mambo. Manake kuna msemo unasema akiruka usiruke naye, atakutega na utaanguka. Nafikiri wale wanachama wa matatu waliruka, lakini serikali haikuruka na wakategwa na wakanaswa. So itakuwa vigumu kwa wao kurudi na kusema tena mgomo.
Shikilia Samuel Mwaura. Samuel Mwaura ametuachia na kibwagizo hapa, anasema kwamba Waswahili wanasema akiruka usiruke naye atakutega uanguke, na kafanua anasema kwamba wale wenye sekta ya uchukuzi waliruka, lakini serikali kwa mujibu wake haikuruka na wao, na sasa hivi wametegwa, wameanguka. Je, ni ukweli ama si ukweli? Tarudi na mengi baada ya muda usio kwa. Nafikiri sasa hivi Roda unaanza kuelimika, sivyo?
Kabisa.